Ndio ya mwingine inachukuliwa. Wewe unatetea Maribe leo, kuna yule naye mtoto yake alifariki na yeye alikuwa anataka haki. Huyo mama ni maskini, na naambia Kinoti kongole, naambia DPP aji wakati hiyo juu ndiye alipeleka faili kotini. Kongole kupeleka wale wakora wote wanaua watu, na hata mi nikiua nishike mnipeleke kotini. Asanteni wa Kenya.
Asante sana mheshimiwa. Vipi mheshimiwa?
Ah, nzuri babu.
Tumeona juzi umekuwa hospitali, labda tueleze mafansi wako na watu wote wa Kenya, sasa hivi unaendelea aje?
Naelezea Wakenya wenzangu, mafanzi wangu na marafiki wangu wafanyabiashara na Wakenya wote, asanteni kwa kuniombea. Nimetoka hospitali, lakini kulikuwa na shinda yenye ningetaka kuambia Wakenya tuombeane na watu wajichunge.
Aha.
COVID iko ni vile ni ugonjwa tulikaa imezoea watu, lakini huyo kudungwa sindano ukipata dungwa. Kwa saa hii nasikia mwili si mbaya, ndio nimeamua saa tutoke juu naye kazi inatungoja baba. Hata ukikaa pale hospitali na mwili unasikia imerudi kidogo, unaamuka unaenda kazi. Kwa hivyo nashukuru wa Kenya na nashukuru watu wote wale waliniombea, ni asanti kwa kila mtu, na tupendane hivyo hivyo. Yeah.
Tumeona juzi jana kumekuwa na kesi ya Maribe wakati walikuwa wanafanya judgment, na tukakuwa tunaona Dennis Itumbi anakuwa anasema kwamba Kinoti ndio watu, baadhi ya watu walikuwa wanachochea Maribe afungwe. Wewe kama mheshimiwa kutoka upande wa Meru, tunajua Kinoti anatoka side region yako, maybe kuna anything unaweza changia kwa hiyo?
Mimi ile naweza ambia Itumbi, Itumbi ni kijana ambaye anataka kujijenga, na Itumbi mahali alikosea, ufai huo unataki mtu direct, kwa sababu kwa serikali hakunanga vacuum ati kuna kwa serikali. Kinoti akitoka kuliingia mtu anaitwa Idamin, yaani ofisi ya DCI iko occupied, hakuna mahali utaipata haina mtu. Mahali Itumbi alikosea ni kutusi Kinoti. Kinoti si hakuwa ndiye yani kwa sababu Kinoti alifanya kazi vizuri kwa serikali ya Uhuru mpaka apigwe ndio sifa yake iche. Lakini nataka kuambia Itumbi usitumike kupigana na Wameru, kwa sababu wakati alitusi Kinoti mimi niliumwa kwa roho sana, na ajua nimeumwa kwa sababu Kinoti ako na mtoto kama yeye, ako na mtoto amefanya law sasa ni anaweza simama courts, High Court, Supreme Court na afanye kesi. Na Kinoti hakuwa kwa serikali peke yake. Kwa ile serikali Kinoti alikuwa na safu, serikali yenye ilikuwa ya Ruto, serikali yenye ilikuwa ya Uhuru. Na nataka kuambia Itumbi saa hii Kinoti wanafanya kazi na Ruto, mnajaribu kumpiga Mumeru yoyote wetu yule ako na kanguvu, akisimama nyinyi umpiga, hawa wanampiga. Nataka kumwambia ulize president, juu alikuwa deputy president, kama hajawahi fanya kazi na huyu Kinoti wanapiga, anajua kazi ya Kinoti, ama aende kwa ofisi ya DCI amuulize kama kuna nafasi. Utapata hao watu wanafanya kazi pamoja, hakuna nafasi. Ukienda kwa NG yule alitoka, kuna mwingine. Kwa hivyo ile vita wako naye na Kinoti, mimi ile najua ile vita wako naye na Kinoti ni jina ya Kinoti wanajaribu kuchafua, kwa sababu hakuna kitu kingine watafanya. Juu Kinoti, kwani Kinoti alikuwa nani kwa hii serikali? Kinoti ndio yule mtoto wa maskini kwa serikali ya Uhuru ile iliyopita. Sasa tuko kwa serikali nyingine.
Unadhani mheshimiwa, unadhani serikali inakuwa inatumia watu wengine kufanya kama revenge? Kwa sababu
Kama Itumbi si yeye, Itumbi anapigania na nini na Kinoti? Hata vile aliongea Jackie Maribe, Kinoti angeshika Jackie Maribe juu ya headline. Angeachana hata na Jackie Maribe, angeshika wakati hiyo wale walikuwa star ni akina Betty Kyallo, akina Lilian Muli, akina Kansintina, akina Kalato, akina Mugambi, akina Hussein Mohamed. Si ndio walikuwa wanawika? Sasa angeenda kushika huyu mweusi, huyu anavaa kiatu wiki mbili apelekana na yeye wapi? Kwa hivyo saa ingine mtu ukitaka kudharau mtu, lakini Itumbi na anatumiwa wewe bila najua Itumbi ni kutumika, anatumika, lakini tunawaangalia wakikuja tunawaona. Na ile nataka kuwaambia, hakuna wakati tutaacha Wameru tena tumalizwe kutusiwa madharau. Hakuna kitu tumefanya watu.
Saa hii ukiulizwa ile anatusia Kinoti huwezi uliza. Kinoti saa hii hata DCI yule ako kwa ofisi saa hii, wachana na Kinoti. Faili yake saa hii akipeana itaenda kwa DPP. Faili ikienda kwa DPP ndiye atasema huyu astakiwe ama asistakiwe. Sasa kama Maribe aliambiwa mpaka DPP alikubali astakiwe, wewe ni nani ukuje utuambie miaka 9? Na afadhali yule ako hai, yeye amekaa miaka 6 na ako hai. Kuna yule aliuawa wazazi wake hawatamuona milele. Na kama si gari yako wewe Jacque Maribe, wewe unapaka lipstick eh? Huyo msichana hata ana maringo sana. Unatetea msichana amepaka malipstick mpaka huku, mpaka huku mindomo. Unatuona si ni wajinga. Alikuwa amepaka lipstick juu alikuwa anajua anaenda kuachiliwa. Huwezi paka lipstick ukienda kotini. Kwa hivyo Itumbi, usione watu wajinga kukuja kutuambia Kinoti this, Kinoti this. Huyu alikuwa amepaka mpaka malipstick, mpaka akavaa maipsa, anakanyanga hivi kwa sababu anajua anaenda kuachiliwa. Kwa hivyo mkituchezea akili, mkae mkijua si ni werevu. Na hiyo mbao unasema Kinoti asimame. Kama uko na evidence, shikeni yeye. Acheni kukaa na vitisho. Kwani tutaishi kwa vitisho ya utoto? Na nataka kuomba DCI na IG yule ako kwa serikali saa hii, mkitaka vizuri, msikubali wale former wenu wametoka waendelee kutusiwa. Kesho kutakuwa na wengine, kesho kutwa kutakuwa na serikali ingine. Madharau ile unaona Kinoti anafanyiwa mtu maskini, mtu hata mimi mwenyewe Itumbi bwana, wachaneni na mtu. Mmefinyilia huyu jamaa, mmefinyilia huyu jamaa kwa kona bwana, wachaneni na huyu jamaa. Na kama muachani na yeye, tuendeleeni, hakuna mtu anaogopa.
Unafikiria mheshimiwa, imefika wakati hii serikali inafaa iache kulaumu serikali iliyopita?
Hii serikali ifanye kazi yake. Wanakaa wakilaumu serikali iliyopita. Mwaka imeenda, tunaenda mwaka wa pili. Kwani tutaishi kulaumiana? Ukiamuka Uhuru, ukiamuka Kinoti, ukiamuka, kwani hakuna kitu ingine kwa hii serikali mko nayo ile mnaweza ambia watu? Saa hii kila mtu alikuwa amesema yule mtu tumebaki naye na tumpeka heshima yake ni Rigathi Gachagua. Tukasema kila mtu hata uwe opposition, uwe wa wapi, wacha tuone ni nini anafanya. Tukikaakaa ndio huyu ameanza tena, ndio hao watu wake wameanza tena. Ni uhusiano gani tuko naye na hii watu? Lakini nataka kuwaambia hakuna mtu yoyote anaogopa, ni vile mimi hata kama niko kwa kaburi hakuna mtu atatusi Mmeru tena. Saa hii nataka kuambia wakubwa wote, na haswa nataka kumwambia Deputy President, kwa sababu yeye ndiye anakaanga na hawa vijana wanatusi watu kila siku. Hakuna mtu yoyote Mount Kenya, kwanza Meru, tuna nafasi ile ndogo ndogo ya parastato, kazi ile ndogo ndogo yote ya machairman nini, watu wetu wote walitolewa, wako nyumbani. Kwa hivyo watu wa Mount Kenya wanajiita Mount Kenya. Nataka nyinyi watu mnajiita Mount Kenya leo hii yenye inafanya Itumbi asimame atusi ndugu yake for nothing. Yule ameuawa ako kwa kaburi, si mtu alishikwa ati mtu hajakufa, mtu ameuawa na imepatikana. Saa hii nataka mtu mmoja wa Mount Kenya aniambie ndani container yake iko kwa maji ikikuja hivi, hakuna hata mmoja. Nani ako na barua ya kuitisha sukari hii mnaambiwa duty free? Hakuna hata mmoja. Nani ako na ya... Yani hakuna kitu tuko naye. Si tumekuwa maskini wehae. Sasa kazi yetu ni kukutwa hapo tu, tunatumiwa watoto wanatutusi, lakini matusi tutapambana naye, na niko na imani na ninaamini Mungu, before nikufe mimi, Mount Kenya tutakuwa tumepata haki, hata kama itapatikana kwa Gachagua ama ipatikane kwa nani, lakini hiyo ndio tutapigania.
Lakini mweshi, bado tunauliza tu swali tulikuuliza last time. Hadi saa hizi unadhani kingpin wenyu ni nani ama mtu anaongelelea Mount Kenya?
Mtu ana maarufu ni Uhuru bwana. Uhuru bwana. Uhuru, mambo kama hii unaona haikuwa. Wewe ni mambo gani unaona watoto wanaamuka leo kutusiana? Jioni mtu akutusi, hata ajiulizi. Tena kama mtoto kama Itumbi ni mtu amesoma, ni mtu wa kuongea mambo ya polisi. Itumbi si mtu wa kuongea mambo ya sijui kesi, sijui ikaenda. Saa hii DPP kwa sababu anaweza rudisha hiyo kesi. Anafikiri Maribe hatafungwa? Gari yake ilikuwa inafanya nini kwa simu? Kama ilikuwa huko alikuwa anataka nani ashikwe?
Alikuwa anataka mimi nishikwe ndio Maribe asiwe anawekelewa. Kwa hivyo hata kama unapenda girlfriend, mtetee na utetee haki ya yule mwingine. Na niambie Itumbi, right yako inaanzanga mahali imeishia, ndio ya mwingine inachukuliwa. Wewe unatetea Maribe leo, kuna yule naye mtoto yake alifariki na yeye alikuwa anataka haki. Huyo mama ni maskini, na naambia Kinoti kongole, naambia DPP aji wakati hiyo juu ndiye alipeleka file kotini. Kongole kupeleka wale wakora wote wanaua watu, na hata mi nikiua nishike mnipeleke kotini. Asanteni wa Kenya.
Asante sana mheshimiwa. Vipi mheshimiwa?
Ah, mzuri babu.
Tumeona.